Mbele yako ni Nasoro wa Yanga, tuzungumze naye. Kubwa zaidi ni usajili ambao kwa sasa hivi Yanga na Simba wote wapo kwenye kutambulisha na tetesi ambazo zinahusishwa na wachezaji ambao wanakwenda kutumikia timu hizo katika msimu wa 25 26. Nasoro,
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo. Sema anaotambulisha ni Yanga, Simba hawezi kutambulisha.
Simba tambulisha.
Simba hawezi kutambulisha mpaka mwanaume amalize kutambulisha.
Kwa nini kaka?
Ya, anajua bado Simba ana wasiwasi na kigumizi. Anajua kama akitambulisha Yanga anaweza kupita naye.
Eh? Kama Simba akitambulisha,
Nakwambia Simba bado anaogopa kutambulisha. Na unaona mpaka leo hawajatambulisha, wanajua akitambulisha Yanga kapita naye. Kwa hiyo Simba hawatatambulisha mchezaji yoyote mpaka Yanga wamalize kutambulisha.
Unadhani kwa nini mpaka sasa hivi kuna usiri mkubwa mno katika usajili wa Simba?
Simba hawana usajili, hawana usiri. Hakuna mtu yoyote asiyojua Simba. Simba sasa hivi tajiri kwanza bado hatoi hela.
Mo atoe hela zile B81 iliyozungumzia juzi
Bado hajatoa hela. B87 anadai.
ndio anadai Simba
Anaodai tokea kakaa mpaka mwaka huu ndio katimiza B87. Sio? Lakini kwenye kuna nini kusajili bado kagoma, kanuna. Na hao Wahindi sisi tunawajua ikifika kipindi kama hichi. Sisi tulikuwa nayo Yusufu Manji kipindi kama hichi ndio lazima wanune waende wanataka kama watukuze Mungu watu. Kwa hiyo Simba sasa hivi walichofanikiwa wao kwenda kukopa.
wameenda kukopa. Jana tumeiona namba 6 ina trendi kweli kweli, Simba wameiposti kuna namba 6 ile, kuna kinyimbo kitaarabu cha Zanzibar cha miaka hiyo, watu wengi wanafungua ile kodi wanakuambia huyu ni Feitoto anakwenda kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Nasoro, vipi bwana Feitoto kama akitua kule, kama taarifa ambazo zinazungumzwa
Hakuna taarifa mchezaji pale.
eh?
Hamna taarifa mchezaji.
Sasa ile namba 6 ni nini kaka?
Ile Betway 6,000 za Betway.
6,000 za
6,000 Betway. Wanaenda kuingia mdhamini akae kwenye jezi yao basi. Lakini Simba hawezi kumsajili Feitoto.
kumbe ile ni tangazo la kampuni mpya.
Kampuni mpya wametoka na zamani wanakuja kampuni mpya.
Unadhani kwa nini?
Ila wanafanya vile kwa vile wanaona mashabiki wa Simba mataira, wakifanya vile mashabiki wa Simba watajua mchezaji. Kwa hiyo mashabiki wote sasa wa Simba ukimkuta anakuambia Feitoto atatangazwa muda wote. Hiyo Betway isho yangu. Tusubiri mimi na wewe utakuja kuona.
Unadhani kwa nini Feitoto hawezi kwenda kuchezea Simba?
Feitoto hawezi kucheza Simba kwa sababu Simba Feitoto haelewi mpaka sasa hivi. Kwa sababu Simba yuko msajili nani? Mpaka Feitoto ndio kucheza Simba.
Eh?
Mpaka leo msajili wa Simba hajulikani.
Si mwekezaji ndio anaweka mzigo?
Kwa hiyo mwekezaji anaweka mzigo hapa anasajili nani? Upande wa pili utasikia kina Kaburu Nyange. Upande mwingine utasikia Fadlu. Upande mwingine anasajili mwenyewe tajiri. Kwa hiyo hawaeleweki.
Tunaambiwa mzigo wote kapewa kocha Fadlu Davids kwamba bwana malizana wewe za msimu huu.
Kwa hiyo mzigo kapewa kocha.
Kama kocha ndo analeta vyuma vyake Feitoto, kuna wachezaji kawatoa kwao kule SA Mamelodi Sundowns, unaambiwa kwamba wanaingia ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Kwenye swala la sakata la Feitoto, Yanga peke yake ndio alipeleka dau kwa Azam. Sio? Kwenye swala la Feitoto, Yanga peke yake ndio alipeleka ofa Azam. Na Azam kakataa, akasema mpaka mkataba uishi. Kwa hiyo Feitoto hawezi kwenda Simba hata Yanga.
Kumbe kwa moto kaka. Bwana, ukiangalia namna ambavyo Yanga wamefanya usajili wao, tumeona Conte, tumeona kuna dogo mmoja wa Zanzibar yule, lakini kuna yule mwingine jana napo katamisha mwingine.
Casemiro.
Kaka, usajili wa Yanga huu ukiuangalia msimu huu unaona nini?
Usajili wa Yanga msimu huu naona kama gari dadala Mbagala.
Kivipi?
Kutoka Mbagala kwenda Kariakoo au Kariakoo kwenda Mbagala. Kama hujapambana upati city.
Unaweza kusema kwamba kama mchezaji hujapambana uwanjani, huja mazoezi, hupati namba.
Upati namba.
Kwa sababu huu msimu huu Yanga wanashusha wachezaji ambao wenye quality kubwa.
Quality kubwa mno. Na ndio maana nakwambiaje usajili wa Yanga Afrika. Timu ya Yanga Afrika msimu unaokuja sawa sawa na daladala Mbagala Kariakoo. Kama hujapambana uchukui city. Kwa hiyo kama kuna mchezaji kaja hajapambana hawezi kupata namba ndani ya Yanga Afrika. Kila namba moja Yanga Afrika ina wachezaji watatu. Wote wana quality. Mimi napongeza mchezaji wa utambulisho wa jana.
Huyu mchezaji wa jana namba 8.
Namba 8.
Kwa sababu Yanga hajawahi kukoseaga namba 8. Yanga hajawahi kukoseaga namba 8. Yaani jezi namba 8 Yanga inatembea heshima. Na ukiona namba 8 kapewa mtu, basi ujue kapewa mtu fundi jezi namba 8. Alivaa Waziri Maazi Mandieta, tulikuwa tunamuita Mandieta, akaja akavaa. Kuna mtu mmoja sasa marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Geoffrey Boni Mwandanje. Alivua Geoffrey Boni Mwandanje akaja kuivaa Haruna Niyonzima. Alivua Haruna Niyonzima, jezi namba 8 ikaja kuvaliwa na Khalidi Aucho, tenki la maji. Susha hiyo leo imevuliwa ile jezi imepelekwa Mali.
Kwa ni Mali tena.
Jezi imevuliwa imepelekwa Mali, imetoka Uganda, jezi imeenda Mali.
Unaamini uko ni wakati sahihi wa Young Africans kuachana na Khalid Aucho?
Ya, hii nampongeza Hersi. Uzuri wa Hersi anawaangalia wachezaji. Sasa hivi anaenda kwenye kipindi gani? Khalid Aucho sasa hivi anaenda kwenye kushuka. Si ushaelewa? Na hili nalizungumza kwa sababu Hersi vitu hivi anavifanya sana, ila baadhi ya mashabiki na wanachama hawaangalii. Hapa alikuja Juma Shabani soda ya Pemba. Alipofikia hatua ya kutaka kushuka kiwango, Hersi aliachana naye. Watu wengi sana walibeza kwa nini aliachwa Juma Shabani. Akaja kuachwa Yannick Bangala. Sawa. Baada ya kumwacha Yannick Bangala, ulimuona maendeleo yake yakoje? Ya kushuka. Kwa hiyo Khalid alikuwa tayari anashuka na pancha zikawa zinazidi. Kuna wakati ule wa kuwa cream ushapita
ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga Afrika. Ila sehemu nyingine anaweza kwenda kuwa cream.
Kuna watu baadhi ya mashabiki wa Yanga hawakuridhika kuachwa kwa Kennedy Musonda. Kwa Kennedy alikuwa bado ana uwezo wa kupambana ndani ya Young Africans na Soro.
Kwa Kennedy anavyocheza kweli kuna mema yake aliyafanya. Sawa. Lakini kwa hatua aliyofikia Kennedy Musonda kucheza Yanga inatosha. Sisi tunamtakia kila baraka tele aendapo. Nafasi ina wenyewe.
Nafasi Costas Mwamba Lusaka, Chota Chama Mwamba Lusaka.
ina wenyewe.
Vipi huyu kaka kuachana na Young Africans?
Mwamba Lusaka mimi nimefurahi sana kuachwa Yanga.
Kwa nini?
Hakuna siku alioniudhi Chama siku ya mechi ya Simba na Yanga.
Alifanya nini Mwamba Lusaka?
Chama kuna sehemu ana apige pasi ya mwisho Yanga afunge goli la tatu, akageuka akapiga pasi nyuma. Pale pale mimi nikaondoa mapenzi yake.
Hakuwa hataki kuumiza wenzake.
Sawa. Pale pale na mimi nikajua lile lile engineer hawezi kumwacha. Sisi tunapongeza kuondoka Chama, tunamtakia baraka tele anakoenda.
Wanakuambia kama
Ila sisi tunamkumbusha Chama. Chama alikuwa hajui hii ndio Yanga. Yanga kama Marekani haina rafiki wa kudumu.
Kwa hiyo nyie wanakuambia kama mlienda kumsajili Mwamba wa Lusaka kama kwenda kumharibia mapenzi yake na wana Simba, na Yanga mmefanikisha kwa sababu wana Simba sasa hivi hawana mapenzi naye tena.
Hilo labda nikusimulie, timu nyingi sana duniani, timu kubwa lazima ziwaadhibu timu ndogo. Kama unavyoenda kwenye bahari, samaki mkubwa lazima mmeze samaki mtoto. Kwa hiyo hapa Tanzania timu kubwa Yanga. Kwa hiyo Yanga ataangalia, hiyo utaangalia msimu ujao nani anaweza kuisumbua Yanga. Chama tunachukua. Na unaona tulipo tumeenda kuchukua Shabalala. Na mwakani yupo mchezaji tutaenda kumchukua.
Kwa hiyo Shabalala sio kama mnamchukua aje kupambana ndani ya Yanga kupata namba ndani ya Yanga, mnamchukua kwa sababu ya kwenda kumkomoa pia.
Haje akicheza sawa, asipocheza sawa.
Ili aondoke katika mioyo ya wana Simba.
Na watamchukia.
Kama ambavyo
Sasa hivi hapa utasikia wanakuambia watamuaga Simba Day. Mimi laiti Yanga wakishamtambulisha tayari washaingia uadui na Shabalala.
Kweli?
Mimi nawajua. Mimi nawajua. Na pili nataka nikwambie, hautaona Simba anatoa thank you ya Shabalala.
Kwa sababu inaenda Yanga.
Na ukiona Simba ametoa thank you ya Shabalala, nipigie simu nitakupa zawadi.
So, kwa nini lakini?
Nakwambia kuna wachezaji karibuni, huyu Shabalala atakuwa mchezaji wa tatu. Simba akiondoka mchezaji yaani roho yao inauma. Kipindi anaondoka hawezi kumpa thank you.
Kwani Mkude hajapewa?
Mkude tokea ondoke Simba mpaka leo Simba hajampa thank you.
Chama
Hajapewa thank you. Na labda nikuulize, wachezaji wengine wote tayari washapewa thank you. Shabalala kapewa mpaka leo?
Hajapewa.
Shabalala hajaaga Simba?
Kwa hiyo ndio kaipa thank you team.
La.
Kaiaga team.
Sasa hivi hapa inaonekana Shabalala na Simba. Shabalala ndo kawaacha Simba. Sio Simba amemwacha Shabalala.
Kwa sababu Simba na Shabalala nani kampa thank you mwenzake?
Shabalala.
Shabalala kampa thank you Simba, Simba hajampa thank you Shabalala. Kwa hiyo Shabalala ndo kawaacha Simba.
Bana, twende mbele na kurudi nyuma. Angalia umri wa Shabalala ndani ya Simba akatumika zaidi ya miaka 11. Nadhani kuna kitu anaenda kukiofa Yanga.
Ujue Shabalala Simba akatumika miaka 11 sawa, mimi sikukatalii, lakini mwishoni walikuwa wanaambia Shabalala mzee, sio Shabalala mzee. Shabalala alikuwa anacheza hakuna watu wa kumsupport. Sasa anakwenda Yanga, Shabalala anaenda kukutana na watu wa kumsupport. Kuna Dickson Job, kuna Sergeant. Kwa hiyo Shabalala ataenjoy mpira. Yaani Shabalala tokea acheze mpira hajawahi kuenjoy mpira. Shabalala anaenda ndani ya Yanga kwenda kuenjoy mpira. Na anakwenda kuenjoy.
Shabalala anaenda ndani ya Yanga kuenjoy mpira na anakwenda kuenjoy maneno ya Nasoro wa Yanga. Nasoro, shukrani sana kaka.
Asante.
Asante.